Ndoto yake ya maisha ilikatizwa utotoni kutokana na ukosefu wa karo, lakini hisani aliyopewa na ya kupanga magari kivukoni Likoni imezalisha faraja kuu. Miaka 13 baadaye, fahamu mengi kumhusu Mishi Idd katika makala ya Panta Hodari.
Kwa miaka zaidi ya 13 hivi ndivyo asubuhi yake inavyokuwa kabla ya safari ya kutafuta riziki. Kwa wapita njia yeye ni mtu tu wa kawaida, lakini wasichokijua huyu ndiye panta pekee wa kike wa feri Afrika Mashariki. Lakini safari hii ilianzaje?
Nilipomaliza mwaka mmoja Mombasa Polytechnic, nilivyotoka shuleni, nika kidogo na changamoto za school fees. So nika approach one of our MP, area MP, ambaye alikuwa Mr. Suleiman Rashid Shakombo, about school fees ndio niweze kujiendelezesha masomo yangu. So kwa bahati nzuri nilivyofika, ama tuseme nzuri ama mbaya, akaniambia tutapelekana mbio na mambo ya fees, waonaje nikupe kibarua ujiendelezeshe mwenyewe. Hapo ndipo akanitafutia nafasi Kenya Ferry na nikachukuliwa pale kama decant. Mwanzo nilifeel shy hata nilivyoona sasa ni kazi hii nitaifanyaje, alafu bado nataka kusoma. Yaani nilifeel shy, lakini sasa nilipoangalia background kwenye nimetoka, nikasema mchagua jembe si mkulima.
Jitihada za mama huyo watoto wawili zilizalisha matunda, jambo ambalo lilimpa faraja kuu.
Abiria tunakuwa watulivu, tunasubiri magari yote yatoke kwanza, kisha na wewe ndio utaweza kuruhusika kutoka kwa usalama wako.
Lakini jinsia yake huonekana kama kikwazo kwa abiria, hususan panapotokea tatizo kivukoni.
Hakuna kazi ya mchezo kama kubeba jukumu la mwanadamu, cause unabeba hao wanadamu wote, hizo ni familia za watu, magari. So una take responsibility kubwa sana. Venye ilikuwa ni mara ya kwanza, abiria wetu wengi walikuwa hawana imani na mimi. Kutoke mechanical problem ndogo kidogo, feri unaona inapelekwa pelekwa, ina drift kidogo, unashindwa we mama vipi wewe watupeleka wapi? Sasa changamoto yani zilikuwa nyingi, lakini wameni appreciate, nashukuru saa hii.
Ingawaje familia ya mama huyu wa miaka 39 imekuwa mzizi mkuu wa shina la ufanisi wake.
Najivunia yani dadangu vile yani ana kazi nzuri, yani yenye tuseme ni kama maajabu, kwa sababu mtu ukimwambia ni yule ni captain washangaa, mwanamke yuendesha feri? Mwambia yuendesha feri.
Mamangu alipenda kazi ya feri, na ingekuwa hajapata kazi ya feri pia ingekuwa sisi hatuko hapa sasa.
Ndoto yake ilikuwa katika masuala ya matibabu, lakini kwa sababu ya matatizo ya karo ilimlazimu aweze kupata kazi ya kuweza kupanga magari. Lakini miaka 13 baadaye anaweza kudhihirisha ule msemo unaosema hakuna lisilowezekana chini ya jua. Ni kazi inayomfanya kubeba maisha ya mamia mikononi mwake, swala ambalo analienzi daima. Ana mapendekezo ya kufanyika kivukoni ili kurahisisha utendakazi.
Napenda kushukuru serikali sasa hii initiation iliyochukua ya kuongeza maferi. Kunataka expansion pale, nafasi kubwa ya hali ya juu ya kuwa tunaweza kuwa miliki wale watu wetu kwa kiwango. Tunajua hapa wakija hapa tunafunga hapa, wale wakule watangoja nyingine, hawa ndio tunaweza kuwadhibiti. Kuongezwa maferi, zile ramps zipanuliwe. Kuwe pale kunaweza egesha feri tatu. Huku feri tatu ng'ambo hii zinaegesha kwa pamoja, kule feri tatu zinaegesha kwa pamoja. Unapata feri moja labda inabeba magari peke yake, hizi mbili zote zinabeba abiria wakati wa rush. Inakuwa rahisi sana.
Anatueleza jinsi feri ilivyomletea kope mkonyeza nyusi zake, ingawaje bado kuna makapera wanaomsumbua kwa kummezea mate.
Okay, as mume wangu aliniona pale venye nilikuwa na bidii na kazi yangu, venye na dress nini, akanipenda tu nikiwa pale pale. Siwajua wingi nini, wale watakuita, wale wataku namba ya simu nini, but unajua ulichokifata. My husband ako appreciated sana na ananisupport sana sana sana. Hakuna vile, yani hapendi hata nitoke pale mlangoni na stress.
Na tukiachana naye, ni dhahiri shairi kwamba ana ushauri wa wasichana nchini huku akipania kujiendeleza zaidi.
Career choices, wasichana wengi wanasema ni changamoto kwetu. Sasa wengi wamekuja wanasema now that hii yako inakaa kaa new. Yani inakaa unique. Ilikuwaje kuwaje? So nawaelezea. I'm told even bandari wameenda wengi sana kuisomea. Nimejaribu kufungua mwanya mwingine kwa watoto wa kike. Ningependa sana niendelee mbele. Masomo yangu niyazidishe na niweze kutoa meli nikienda nje, nikiregesha meli.
I told her personally that she should yearn for it. I sort of mentored her. I told her, I gave her heart. I told her, go for it.
Naipenda sana hii kazi yangu. Yani I'm happy nikija kila siku asubuhi nikitoka, naipenda tu sana sana.
Endelea madam.
Ay, tufungie twende.
Rashid Abdalla, Runinga ya Citizen.